Kwa kwanza nitaanza kwanza kuchanganya vitu kama mnavyoona hapo, ninatumia blender kuchanganya. Kama una ile mixer unaweza ukatumia yoyote vile unavyopenda, lakini katika video hii nitaonyesheni namna ninavyochanganya kwa kutumia blender. Kama mnavyoona hapo, maziwa nimeweka kikombe kimoja kama na robo ama na nusu, alafu nikaweka na Blue Band kijiko kimoja kikubwa, nikaweka na yai moja, alafu nitatumia hiyo baking powder kama mnavyoona hapo kijiko kidogo cha chai, alafu sukari nikaweka nusu. Vyovyote vile unavyopendelea ile sukari hiyo, unaweza ukapunguza ama kuongeza kidogo hapo. Alafu katika flavor sitaweka flavor wala rangi, lakini nitatumia iliki, nitaweka iliki, napenda ile harufu ya iliki, kwa nimeweka iliki kama robo kijiko cha chai. Alafu nitafunga vizuri blender langu, alafu nita blend sasa huu mchanganyiko kama dakika 5 hivi ama 4. Ukimaliza sasa ule mchanganyiko wako utaweka kwenye kibakuli ambao utakapochanganyia na unga. Ukimaliza hapo sasa nitaweka unga. Unga nitaweka kikombe kimoja na nusu. Lakini kama mnavyoona hapo naweka kwanza kikombe kimoja, nachanganya. Alafu nikiona kama nahitaji tena kuongeza nitaongeza tena nusu hapo ya kikombe. Nitachanganya tu, nitaendelea kuchanganya. Katika kuchanganya, ukiona hujaridhika na ule mchanganyiko ulivyochanganya, labda kuna yale madongedonge ya unga, unaweza ukatumia kifaa hapo ukachanganyia pia, ukaendelea kuchanganya vizuri. Sio lazima kama, lakini kama unapendelea ama kama unacho pia unaweza ukakitumia. Mpaka hapo mimi mchanganyiko wangu uko tayari. Kama mnavyoona hapo, nimechukua sufuria ambayo ni kubwa kubwa, nikachukua chumvi nikaweka chini ile ya sufuria. Hapo ni jiko la gesi. Alafu nikachukua hiki kidude hichi, ni vile vya kuwekea ukiepulia sufuria pembeni unawekea juu. Unaweza ukachukua hata mfuniko, kama una mfuniko wa chuma ambao ni mzito unaweza ukawekea instead ya hicho kidude kama hauna. Alafu nitafunika kwa muda ili huku nimewasha gesi tayari ili kupata ule joto, hii sufuria ipate joto. Na nimetumia kitambaa hapo, nimewekea kitambaa kwa sababu sufuria haibani, kwanza lazima ibane vizuri, kwa hiyo nimetumia kitambaa. Na pia ikitokea kama mvuke haitashusha maji kwa sababu kuna kitambaa hapo. Kwa hiyo nimefunika hivyo, afu nachukua kile kisufuria. Unaweza ukachukua kisufuria kidogo kama unacho, ama hii nani baking pan, unaipaka Blue Band ama mafuta pia, unaweza ukatumia pia mafuta, unaipaka vizuri kote hata huku pembeni, kwa sababu keki ina tabia ya kupanda. Kwa hiyo utaipaka vizuri. Nikimaliza hapo nitachukua unga wa ngano, nitaweka katika hiyo sufuria ambayo nimepakia mafuta ama Blue Band, afu nitasambaza kama mnavyoona hapo ninavyosambaza. Ule unga unaobaki utaumwaga tu pembeni. Kama mnavyoona hivyo iko tayari, inasaidia kwamba ile keki isishike kwenye hicho chombo. Alafu nitaweka ule mchanganyiko wangu tayari vizuri hivyo kama mnavyoona hapo. Alafu sasa nitafungua ile sufuria yangu, alafu nitaiweka. Inakuwa hapo ina joto tayari. Kwa hiyo nitaweka hiyo mchanganyiko wangu hapo, alafu nitafunika katika moto ambao sio mwingi sana na sio mdogo sana. Nitafunika hapo hivyo vizuri. Usipende kufunua funua sana keki kama unaipika, yani usifunue hivyo. Umeona? Baadaye baada ya lisali moja ama lisaa moja na dakika 15 utaangalia keki yako yenyewe, hata harufu utaisikia tu ile harufu. Kama mnavyoona keki yako hapa iko tayari.
Nitaitoa katika hichi chombo hapo, angalia ni cha moto, kwa hiyo tumia kitambaa, na kwa imeshika moto sana, kwa hiyo tumia kitambaa. Unaweza ukaisubiri ipoe, afu ndo ukatoa, ama ukatoa ukaiacha hivyo kwanza ipoe, alafu ili uweze kuikata. Hii katika kutengeneza hii keki inahitaji majaribio, unahitaji kujaribu na kujaribu hivyo hivyo, endelea kujaribu, utaendelea kujua basics za kupika keki hivyo. Mimi mwenyewe haijanichukua siku moja, nilijaribu, nimemwangalia mapishi rahisi, nikajaribu nikajaribu mpaka leo ikajitahidi ikatoka vizuri. Sio perfect sana, lakini nimejitahidi. Nikionyesha zingine tazimia. Haya, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama hujasubscribe, tafadhali naomba subscribe. Tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.